Ilikuwa ni Oktoba 7, 2024, siku ambayo Mwalimu Subiri Andson miaka 37 wa shule ya sekondari Nguno iliyoko wilaya Itilima mkoa wa Simiyu hawezi kuisahau maishani mwake. Mwalimu huyo akiwa nyumbani kwake alikamatwa na wananchi wa kijiji cha Nguno akiwa anafanya mapenzi na mwanafunzi wa shule hiyo miaka 17, ambapo wote walikutwa chumbani. Baada ya kukamatwa, wananchi walimfikisha Mwalimu Subiri akiwa na mwanafunzi huyo katika kituo cha polisi Itilima kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Oktoba 8, Mwalimu Subiri akapandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya Itilima kujibu tuhuma zinazomkabili. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wilaya hiyo, mkaguzi msaidizi wa polisi Justin Haule alieleza mahakama kuwa Mwalimu Subiri anatuhumiwa kwa kosa la kubaka. Mwendesha mashtaka huyo anasema kuwa Mwalimu Subiri alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili na kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Maelezo ya kosa kutoka kwa mwendesha mashtaka huyo anasema kuwa Mwalimu Subiri alikutwa chumbani kwake akiwa anafanya mapenzi na mwanafunzi wa shule hiyo miaka 17, jambo ambalo ni kosa kisheria. Mbele ya hakimu mfawizi mkazi wa mahakama hiyo Robert Kahanwa, ambaye alikuwa anasikiliza kesi hiyo, Mwalimu Subiri akakana kosa hilo. Licha ya kupata dhamana, kesi ilianza kusikilizwa ambapo upande wa mashtaka ulileta mashahidi sita na kielelezo kimoja. Baada ya ushahidi kutolewa, Mwalimu Subiri akakutwa na kesi ya kujibu, na ndipo mahakama ikamtaka aweze kujitetea, na kweli Mwalimu Subiri alijitetea. Novemba 28, 2024, baada ya miezi miwili ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, mahakama kupitia ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka ukamtia hatiani Mwalimu Subiri, na hakimu Robert Kahanwa kwa mujibu wa sheria akampa adhabu ya kifungo cha miaka 30 jela. Oktoba 7 na Novemba 28 ni siku ambazo haziwezi kufutika maishani mwa Mwalimu Subiri Andson. Sketi ya mwanafunzi inampeleka jela miaka 30. Tutamuona Mwalimu Subiri Andson uraiani tena akiwa na umri wa miaka 67 kama Mwenyezi Mungu akipenda. Pole sana Mwalimu Subiri, umeacha mke na watoto. Pole sana Mwalimu Subiri. Hayo ndiyo matokeo ya sketi ya mwanafunzi wa kike, na hilo liwe fundisho kwa walimu au mtu yoyote mwenye nia kama ya Mwalimu Subiri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.